Natumaini utakuwa umeangalia vizuri sana Saluni ya Mama Kimbo, tamthilia Saluni ya Mama Kimbo. Of course ni tamthilia ambayo ni nzuri kiukweli, inafurahisha na ni aina ya tamthilia ambazo ziko katika series comedy. Mule ndani lazima ucheke, lazima ushangae visanga vya uswazi. Yani ni tamthilia fulani hivi ambayo inateka hisia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa nini Saluni ya Mama Kimbo imeweza kuteka hisia kwa kiasi hiki? Kwa nini imeweza kushika? Hata labda tu nikwambie kitu usichokijua ni kwamba Saluni ya Mama Kimbo ni design za tamthilia kama comedy za kina Joti kipindi kile. Yani leo wanakuja na content hii, the next time wanakuja na content nyingine, kwa hiyo inakuwa haiboi, haichoshi. Hiko ndio kikubwa ambacho kimewapa nguvu Saluni ya Mama Kimbo mpaka leo kuweza kuendelea kuwepo. Ilikuwa imeisha, lakini pia imetakiwa kurudi tena. Sasa unaweza ukaona jinsi gani mashabiki wameipenda. Na maana season ya kwanza imeisha, wamedai season nyingine. Ukiangalia ama ukija kucompare na tamthilia nyingine kama Mimi ambayo hata ikumaliza season, lakini pia ukija kucompare na tamthilia nyingine kama Karma ambayo iliishia katikati tena, ilifanya tu ngwa, haikuendelea mbali, basi ndio ujue how the best hii Saluni ya Mama Kimbo ilikuwa. Kwa hiyo tunatamani kuona vitu vingi kama hivi, tunatamani kupata vitu vingi zaidi kama hivi, lakini pia uswahili wa Mama Kimbo mwenyewe ni kitu ambacho kimesaidia kwa kiasi kikubwa sana, na vipaji vilivyomo katika Saluni ya Mama Kimbo ni vikubwa sana sana, japokuwa vimeshutishwa uswahilini na nini, lakini ndio katika sini ambazo zinawafaa hizo za uswazi. Yani kiufupi, casting manager amejua kukasti watu wake, kwa sababu kwa mfano yule Asha, sijui Asha mama nani yule jamani, ushogake Mama Kimbo huyu, yule bwana ukimweka katika sini za utajiri utakuwa unamuonea sana. Hata wengine wengine ukiweka katika sini za utajiri utakuwa unaonea sana, kwa sababu mionekano yao, uongeaji wao na vitu vilivyozunguka vimekaa Kiswahili. Kwa hiyo utakapomweka kwenye utajiri, yes atakaa, lakini utakuwa design kama una force hivi, na hapo ndipo unapotengeneza kitu kibaya. Japokuwa watu watasema kwamba mwigizaji anakaa popote. Yes, mwigizaji anakaa popote, lakini cast yake inambebaje huko aliko? Kwa hiyo cast ni kitu muhimu sana cha kuangalia kabla mtu hajafanya kazi. Kwa hiyo director, casting manager wa Mama Kimbo, wa Saluni ya Mama Kimbo, basi yuko vizuri sana. Alafu wengi huwa wanadhani kwamba ile tamthilia huenda ikawa ni Mama Kimbo anaimiliki. Jibu ni no, yuko producer ambaye anaimiliki ile tamthilia na anajitahidi kwa kweli kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana anakuwa ana bond na watazamaji wake na fans na kila kitu. So mimi naweza nikasema Saluni ya Mama Kimbo ndio the best tamthilia ya Uswahilini kwa mwaka huu hapa, wakati Huba pamoja na Jua Kali na Pazia zikiwa zimeshikilia kinara kwa zile tamthilia za kizunguzungu fulani hivi. So tukutane tena next time. Mimi naitwa, oh, sitaki kutaja jina langu siku ya leo. Sitaki kutaja jina langu. You know what it is. Tukutane tena next time. Bye bye.